Maisha ya watu wengi yamejaa kuombea maisha tu, kuombea mme, ndoa.
The life of many, they are remaining to pray for life, Praying for husband, marriage.
Ni vizuri sana, tutaombea sana, lakini nataka nikuonyeshe jambo zuri zaidi.
It's very good. We'll pray for it a lot. But I want to show you a beautiful thing more.
Hebu sema zawadi ya kwanza,
The first gift, peace.
amani. Zawadi ya pili, Roho Mtakatifu.
The second gift, the Holy Spirit.
Yaani kama kuna kitu cha thamani,
If there's anything valuable,
kama kuna jambo la thamani ambalo Mungu amelitoa moyoni mwake na kutupa sisi, ni Roho wake Mtakatifu.
if there's any matter valuable that God have released it from his heart and give it to us, is his Holy Spirit.
Ndio maana wanasema hivi, msimuhuzunishe,
That's why it says this: do not sadden him.
msimuhuzunishe.
Do not grieve him.
Atakaa na nyinyi, atawafundisha, atawaongoza,
He'll be with you. He will teach you. He will guide you.
atawaelekeza, na mambo yajayo atawanong'oneza.
He will instruct you. And the things to come, he will whisper to you.